Tukiliachilia hilo, uchaguzi umefanyika huko nchini Burundi. Raia wamepiga kura katika uchaguzi wa rais ambao ulikuwa umejaa utata. Taarifa hii inazungumza hivyo. Ulikuwa umejaa utata miezi kadhaa baada ya jaribio lililokwama la mapinduzi. Lakini katika haya yote wanasema Rais Pierre Nkurunziza yeye anajivunia kwa kuweza kuleta demokrasia. Unajua, wakati watu wanaendelea kuhangaika kuwaza kwamba Nkurunziza hivi, Nkurunziza amevunja katiba ya nchi hiyo kwa kugombea muhula wa tatu, Nkurunziza anataka madaraka kwa nguvu, hataki mazungumzo ya amani, makubaliano, hataki kukaa katika meza ya pamoja ya kuweza kuahirisha haya mambo na wajaribu kukaa na kukubaliana na wapinzani. Yeye anaendelea na mambo mengine kabisa. Ndio kwanza sasa hizi anajivunia demokrasia.
Na uchaguzi huu uligomewa, tukumbuke, uligomewa na wapinzani, upande wa upinzani, na pia watu waliohudhuria katika uchaguzi huu ni wachache sana. Lakini hii ni sawa, Irene, tutarudia pale pale. Hii ni sasa unampa nafasi au unampa go ahead kwamba nenda, tumekupa nafasi kwamba utakuwa ni rais sasa unapogomea uchaguzi.
Naye yuko vizuri, sio amewasili kwenye kituo cha kupiga kura akiwa anaendesha baskeli yake pale na ulinzi wake pale pembeni. Hana matatizo, anakwenda kupiga kura katika taifa lake.
Lakini hapo hapo Umoja wa Afrika, Umoja wa Mataifa, Umoja wa Ulaya wamesema hawatotambua matokeo ya uchaguzi huu. Lakini tumeyasikia sana.
Hawatotambua matokeo ya uchaguzi, lakini tayari anakuwa kiongozi, anakuwa rais.
Rais,
Na mbali ya kwamba tayari anakuwa rais, tayari watu wake wanamshangilia. Kama hii wanasema alikuwa akishangiliwa hasa na wanawake walikuwa wakimshangilia sana katika kijiji chake hicho cha Ngozi ambacho alikuwa akipita kuelekea kupiga kura. Nkurunziza yeye amesema baada ya miaka mingi ya uimara wa kisiasa, Burundi sasa inaelekea katika mwelekeo ulio sawa katika upande wa demokrasia.
huyu labda tungepata kumsikia Barwan anachomhoji yule raia wa Burundi.
Na mtazamaji, twende tukatazame mwanahabari mwenzetu Barwan Muhuza ambaye yuko huko nchini Burundi, kile alichokuwa akizungumza na wananchi na wananchi walikuwa wanasema nini.
Hapa ni Ngozi, mkoa ulioko kaskazini mwa nchi hii, kilomita 125 kutoka Bujumbura, mji mkuu wa nchi hii. Mji huu ni watatu baada ya Bujumbura yenyewe na Gitega. Mji huu ni tulivu kwa kiasi kikubwa. Ni mahala alipozaliwa rais wa sasa Pierre Nkurunziza miaka 51 iliyopita kwenye kijiji cha Buye, mahala ambapo pia anajitokeza asubuhi ya leo kupiga kura yake ya kumchagua rais, yeye mwenyewe akiwa ni mgombea. Huu ni usafiri wake wa kawaida anapokuwa nje ya ofisi na maeneo ya nyumbani kwake kwa shughuli zake binafsi.